Afrika, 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 Afrika. Afrika, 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 Afrika.
Na mambo vipi, natazama TechAfrica TV na hii ni Chukua Point. Niite Sleaze Uz It Maker Gaddafi, mchizi kutoka Jamhuri ya Watu wa Badi. Leo bwana ndani ya Chukua Point kuja kuchukua point zetu kwa Baby Madaha, kipande fulani vicha Mbezi Beach Makonde, tutapiga na story nyingi sana, vitu kaa hizo. Eh bana, Baby mambo vipi?
Mambo poa, mzuka mwingi,
Mzigo mwingi. Mbanga zinaenda.
mbanga zinaenda.
Baby bwana, umekuwa mtu wa low key sana. Kazi zako unafanya mwenyewe, michongo yako unafanya mwenyewe. Hii iko vipi katika namna hizo?
Sio kusema kwamba low key, ni kwamba kuna maturity fulani ambayo unatakiwa uwe nayo. Mimi sio tena kwamba napigania umaarufu au unatafuta jina. Kama kupigania umaarufu, kutafuta jina tushafanya. Kwa sasa hivi nadhani tumebase zaidi katika kusaidia jamii kwamba mziki umeshakulipa. Sasa una give nini kwenye society. So ndio maana unaona sasa hivi na base zaidi kwenye organization yangu ya Voice of Women Organization kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, wakina mama, walemavu na watoto waishio katika mazingira magumu ya.
Kitu kikubwa sana ambacho Madaha anakifanya na vile ambavyo nchi sasa hivi imeshikiliwa bwana na wakina mama wenyewe. Baby, mimi nataka turudi nyuma kidogo.
Toka nilivyokuwa nasoma O level na A level, nilikuwa napenda sana mziki na nilikuwa ni waziri wa sanaa. Nikiwa O level nilikuwa waziri wa sanaa Nganza, na A level pia nilienda shule ya Wasabato, lakini bado nilikuwa ni waziri wa yani wanasema utamaduni na sanaa, kule ilikuwa ni waziri wa starehe. So mpaka naenda chuo TSJ, mpaka naingia chuo kikuu, hivyo hivyo nilikuwa napenda music. So tunarudi nyuma kwamba wakati nasoma TSJ pia nilikuwa waziri wa sanaa starehe. So wakawa wananiambia, baby unajua kuimba, kwa nini usiende? So nikaenda, siku hiyo nilitoka club, maisha club by that time. Wakaniambia, tupite pale tuangalie, ilikuwa ni leaders. Bas nikaenda, nilikuwa sijui mshiriki wa 1500 na ngapi sijui. So nikaingia pale, Salama alinizingua sana. Lakini end of the day kati ya wale watu walikuwa almost kama 5,000 sijui na ngapi. Ya walikuwa wengi sasa. Tukachaguliwa watu 15. 15 nikawa one of them. So safari yangu ya muziki ikaanzia pale 2008 mpaka 2009. Basi nikawa nimechukuliwa na Pilipili Entertainment, ndio tukaenda kushoot zile Amore India kwa.
Kipi ambacho alikuzidi mshindi wa kwanza Nkwabi, ambao kwa hisi kwamba alinizidi au hakustahili, ni kipi?
Unajua, by that time Watanzania ndio walikuwa wanaamua, sio? So lakini niliwaambia kwamba ndio tunashindana hii top 10, top 3, top 5, lakini mshindi wa kweli atapatikana baada ya hili shindano. Ndio ilivyotokea nadhani. Ndivyo ilivyotokea, yuko wapi Nkwabi na mimi niko wapi. Kwa hiyo mshindi wa kweli ametokea, na kama yule ilikuwa tu ni basi aonekane achukue ile milioni 20 basi, lakini mshindi wa kweli akatokea. Well and good.
Ulirelease album Amore, lakini pia Black. Tunataka tuzungumzie Amore. Amore ilikuwa ni album kubwa by the way, na kipi kilikuja kikakupa nguvu kubwa kusema kwamba Amore mimi kuna vitu vimenipa? Ni vitu gani ambavyo ulipata kutoka katika Amore?
Okay, Amore kwa sababu kwanza nilifanya na Bonge Genius producer ambaye Marehemu Pancho, rest in peace. Ilikuwa ni albamu yangu ya kwanza, nilikuwa na njaa sana. Kwa hiyo nilifanya kweli, nilikuwa nimedhamiria hasa. Amore imenipa mafanikio mengi, imenipa connection, imenipa nyumba, imenipa magari. Kwa kweli, yani ule wimbo tu, yani nimefanya shows nyingi sana. You see, ilikuwa ni wimbo taifa, so najivunia hilo kwamba ni wimbo ambao sikuweza kuimba matusi ili ukiki. Lakini mpaka leo ninaweza nikakaa mbele ya mama yangu, mama mkwe wangu, sijui mjomba nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza najivunia kwamba nimeweza kutengeneza albamu ambayo iliuza vizuri na haikuwa kinyume na maadili. Wala yani haikuwa sijui makikikiki wanaofanya sasa hivi wherever. No. So mpaka Black Album imefanya vizuri kwa sababu kwa upande wa Kenya ndio nyimbo zao maragaton manini. Umeona tofauti na huko. So yeah, two all albums ambazo zimefanya vizuri, it's okay. Na nakuja na album nyingine ya tatu.
Exclusive album ya tatu kutoka kwa Baby Madaha. Umefanya kazi nyingi sana, lakini pia hebu tuzungumzie changamoto ambazo zinazokuwa katika management. Umeona bwana, alafu pia kuna mahusiano yanaingia katikati na kuwaje kibiashara.
Biashara, mtu kama akiwa anajielewa kwamba kazi ni kazi, mapenzi mapenzi, you see. Management tunapata matatizo kama vile management vile wanataka kukupangia wewe msanii uimbe nini, umeona. Kwa mfano labda management yako sio wa Tanzania, hawajui kwamba muziki wa Tanzania ukoje. Kwa hiyo wao wanakuwa na fikra zao, alafu wewe msanii unakuwa na fikra zako. So that's the big problem, you see, ambazo nimekumbana nazo nikianzia kwa hapa Tanzania nilivyokuwa na Pilipili na vile nilivyoenda Kende Kende nchini Kenya, kwa sababu yule alikuwa ni Mkenya, hajui ladha, hajui kitu chochote. Na ukija kwa huyu, huyu ni Muhindi Mtanzania ambaye naye alikuwa na expectations zake, so hiyo kidogo ni problem. Lakini otherwise ndio maana sasa hivi nimeamua kujitegemea mimi mwenyewe, I'm my own boss. Kwa mimi mwenyewe ndo naamua kwamba okay fine, nina team ambao nawalipa. Sasa hivi natoa nyimbo hii hivyo, na ndo umeona tumeanza. Umeiona Umenikoroga ni style nyingine kabisa, ni wewe ni style nyingine kabisa. So kitanzania zaidi
Ala, sawa, tuzungumzie hivi Scorpion Girl. Scorpion Girl mlikuwa wewe, Kabula.
yao wao wenyewe, lakini halikuwa kundi rasmi. Scorpion Girl ni mimi ambaye ndo mwenye nyota yangu Scorpio, lakini ile tulijiita tu kwamba Scorpion Girls basi hivyo, lakini wenzangu sio wanamuziki, ni watu ambao yani hivyo.
Pilipili ilikuwa anatupangia nyimbo za kutoa, si ndivyo? Au katika mazungumzo yako ikoje?
Of course ndo kisa hasa cha Amore kutofanyiwa video mpaka sasa hivi ya. So ni kweli ilini let down sana, kwa sababu nimekwambia tofauti ya utamaduni. Yeye anaamini katika kitu kingine, mimi naamini katika kitu kingine. So tukaona kwamba haiwezi kuwa na progress.
Baada ya kulipa bili tumerudi tena ndani ya Chukua Point ya TechAfrica TV. Kama nilivyokuambia kwamba leo tupo na Madaa, tunataka kumaliza na mbanga zote ambazo yeye Madaa anazifanya, au sio bana? Sasa tukumbuke kitu kimoja. Hivi unapotoa ngoma, alafu mtu pia naye anakupandishia ngoma juu kwa juu, hii unaichukuliaje au kwa wewe inakwenda kukata kwa namna gani?
Ni ulimbukeni after all kwamba huu ni mziki, ni keki ya taifa ambayo iko kubwa sana. Umeona wanamuziki tuko zaidi sio elfu ngapi, sio 30,000 whatever, lakini kila mtu ana mashabiki wake. So mimi ukinipandishia ngoma, yani unajisumbua mwenyewe kwa sababu mziki wangu ni wangu mwenyewe. Baby Madaa ni mmoja tu. Kila mtu ana uniqueness zake. So siwezi nikashindana na mtu, sijaja kushindana na mtu. So I'm doing on my own way. Yeah? Hivyo.
Kasimu design kama alijisumbua katika Amore, maana jina lilikwenda kama moja hivi. Kasimu alitoa Amore na wewe ulitoa Amore, lakini wewe ndio ulitangulia. Unaweza kumzungumziaje Kasimu?
Siwezi kumzungumzia chochote kwa sababu matokeo yanajieleza. Kwa nini nizungumzie kitu ambacho kiko wazi? Haimbagi hata hiyo nyimbo.
Miaka 16 Baby Madaa kwenye game, umeexperience kitu gani ambacho
Hapana, sio 16. Anzia 2009.
2009?
Ya 2009, 2010, 2010 hapo.
Sisi tunataka tuizungumzie safari ya kuanzia kutoka kwenye BSS mpaka
No, BSS ni 2008, bado haijafika 16. Wewe mbona mnanilazimisha kuwa legendary?
miaka 16. Bwana Baby hataki ulegendari. Okay, tuanzie 2008 hapo.
No.
Miaka mingi sana. Almost miaka 12 imeshatimia saizi.
Yeah, exactly.
Nini ambacho umekiona kipo kwenye game na kilikuwepo na this time bado vijana wanaendelea wanafanya na vingine ambavyo vipo kabisa vimepotea?
Zamani mziki ulikuwa haulipi vile, sasa hivi ni business. Zamani kulikuwa na kubebwa bwebwa, watu walifanya miungu watu, mamogal wa music. Lakini right now mambo yote yamepotea kutokana na kwamba platform sasa zimekuwa nyingi, ndio maana mnaona nyinyi mpo. Yaani sasa hivi ukinibania huku online natamba. So sihitaji tena yani nguvu kubwa, no. Kwa hiyo sasa hivi kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. So watu sasa hivi hawataki tena yale makiki ya kipumbavu, si watu unajua zamani ilikuwa gani makiki kwenye magazeti sijui nini, unatengeneza tu yani scandal yoyote. Lakini sasa hivi kuna maisha baada ya music, kwamba okay, Baby Madaa, baada ya music nitafanya nini? Mimi sio Bibi Kidude ambaye nitaimba muziki maisha yangu yote, no. Ina maana kwamba kuna maisha, labda nitapenda kutengeneza family, nitapenda kuwa kiongozi na nini. Kwa sasa hivi watu wajanja wameachana na hayo makiki yao ya kipumbavu, kila siku kuwekewa warning letters BASATA. You see? So sasa hivi tufanye kazi, tufanye kazi, mziki mzuri, kila kitu kinajieleza. Umeona? Watu tumekuwa sasa hivi Mziki wa matusi matusi hapana. You see, yani unakuwa mwadilifu kiasi kwamba hata ukiitwa sehemu ukiambiwa hebu imba kidogo, inakuwa ni easy. Umeona? Kuliko yani mtu akasema hebu imba kidogo, mtu anaanza kuwaza Mungu wangu, hivi ataimba ule wimbo wake, ule wimbo ule mbele labda ya mawaziri sijui nini. So all in all, mimi naweza nikasema kwamba muziki umebadilika, muziki umekuwa kazi sasa hivi, na haya yote ni matunda ya brothers zetu akina Professor J, kina Sugu, kutengeneza misingi mizuri. Walikuwa hawaimbi matusi, umeona? Wanaotuharibia game of course ni wale watu ambao hawajui misingi ya muziki na sio wanamuziki. Wengi wao ukiwaangalia historia yao sio kwamba wametokea kwenye hizi academy kama Bongo Sasa, sijui THT, sijui nini. Umeona? Wametokea tu, yani walikuwepo labda wanenguaji, mtu anaamua tu anaimba. You got it? So mwisho wa siku anaanza kujiletea yeye mwenyewe matatizo kwa sababu hajui miiko ya tasnia hii. Umeona? Na hata ukiangalia kwenye filamu hivyo hivyo wamepata tatizo hilo. Yaani wale sio waigizaji waliopikwa Kaole, sijui kwenye vyuo vya Bagamoyo whatever. Yaani mtu anatokea tu kwa sababu ana umbile zuri, ana rangi nyeupe, anapaka makeup, anapendeza, anawekwa kwenye uigizaji. Matokeo yake wakipewa kina Kamwene wanaanza kulalamika. So ndio hilo tatizo ambalo liliingia, lakini thanks kwa BASATA wamekuwa wakali. Yaani sasa hivi wanamuziki, huwezi kukuta mwanamuziki kabisa mwanamuziki eti ana mabarua kama 15 BASATA. Haiwezekani. Lazima huyo mtu atakuwa ni tatizo na ambaye hajui miko ya muziki. Huwezi kumkuta Mwana FA, huwezi kumkuta Professor J, huwezi kumkuta Sugu, huwezi kumkuta Lady Jaydee. Hao wote ni dada zetu waliotutangulia, lakini hebu angalia, atavaa sexy, atavaa nini, lakini hawezi kupitiliza vile. Hata Rais mwenyewe alikuwa anasema kiuno bila mfupa, hakuwahi kupewa hilo onyo. So unaweza ukaangalia nani mwanamuziki, nani muuza sura hivyo.
Una enjoy nini ukiwa balozi wa wasichana?
Mimi ni balozi wa Women, wa Voice of Women Organization. Balozi wa wasichana.
Unasimamia hiyo masuala ya Voice of Women, yes. Una enjoy nini?
Na enjoy kwanza kuwasaidia wanawake, kuhakikisha kwamba, kwa sababu hii ni women empowerment, kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye hali ya utegemezi kuja kujitegemea. Ndio maana tumejitahidi sana kuwapa mitaji. Tumeanza na kina mama 100 wanaendelea vizuri, mitaji ya vyombo, walikuwa ni mama ntilie. Pia walemavu na watoto wanaoishi mazingira magumu, tunajitahidi sana kuwapa vifaa vya shule ili wasiache kwenda shule, kwa sababu hayati rais wetu John Pombe Magufuli alisisitiza sana elimu bure. Kwa hiyo sasa elimu wakawa wanapata, lakini tatizo vifaa vya shule, sare wengine hawana. Kwa hiyo tunajaribu kuwatafutia michango huku na huku kwa ajili ya waweze kwenda shule, kuwapa at least hela chakula, kama tukipata chakula tunawapelekea kwenye kaya zao. Kwa hiyo hata hii kampeni ambayo tumeanza sasa ya Baby Mada Charity Tour, tunawalenga watu hao. Tunaanzia hapa Mbezi Beach, tulisimamisha kwa muda kutokana na kifo cha rais wetu mpendwa, lakini sasa hivi baada ya hizo siku 21 za maombolezo tutaanza rasmi shughuli zetu ya. Kwa hiyo tunadili zaidi sana na wanawake, kuwapa mitaji ili waweze kuamini kuendeleza familia zao kutokana na utegemezi, kwa sababu ukiwa tegemezi unanyanyasika. Unaona? Mama, unajua mama ndo kila kitu. Wanakwambia mama ni nguzo ya familia kama ilivyo sasa hivi. Umeona? Tuko na mama. Kwa hiyo tunaendeleza kwamba wamama waendelee mbele, wawe nguzo za familia zao, familia zao zipate kuendelea.
Exclusive album. Tutegemee collab yoyote mtoto wa kike atakuwepo humo ndani?
Mimi sio muumini sana wa collaborations. Na nadhani msanii pekee niliyofanya naye collaboration ni Nature. So I don't think so, kwa sababu nikisema collabo napenda nifanye na mtu ambaye anafanya mziki tofauti kama Nature vile. Umeona? Kwa hiyo hata akiwepo, kwa mfano ikiongezeka, ningependa kufanya labda na mtu kama Chemical, yani mziki ambao ni tofauti na wa kwangu. Siwezi nikafanya na Nandy ama na Maua na nani ikawa collab. Sasa si kwa sababu mziki tunaimba ule ule R&B, alafu tena tunafanya vile vile, haitakuwa na ladha. So nikifanya na mwanamke ina maana kwamba nitafanya mtu ambaye ana mahadhi tofauti kidogo.
Yes, hii ni time ya kushusha mizigo au sio bana? Mimi nataka leo Baby Mada nipokee mizigo yangu. Baby, mimi nina mizigo mitatu. Na Ruby, na Nandy, na Maua Sama. Upi ni mzigo ambao kwako wewe unahisi huu ni mzigo alafu unabebwa tu? Mimi nataka nipokee mzigo mmoja.
Hao wote ni wakali.
Mimi nataka unishushie mtu mzigo mmoja kwamba huyu bwana anasukumwa tu, anabebwa tu. Mmoja.
Kwa mimi yani kwa muziki ninavyojua, okay fine. Wa kwanza kwenye kuimba ni Ruby. Ruby ana vocal. Wa pili Maua. Wa tatu anakuja Nandy kwenye uwezo wa sauti. You see, sasa mwanamuziki anapimwa na mengi, anapimwa na vocal ability, anapimwa na stage presence, anapimwa na stage performance. Sasa unaweza ukajaliwa vocal kwenye stage performance zero ama stage presence zero. Ni wanamuziki wachache sana walikuwa wana huo uwezo wote, na mojawapo ni Ray C. Ndio alikuwa na uwezo huo wote, vocal ability, stage presence, stage performance. Sasa unfortunately sijawahi kuwaona live stagini, lakini naangalia kwenye vocal ability. Vocal ability anaanza Ruby, anakuja Maua, anakuja Nandy. Hiyo ni ukweli. Sasa sijajua kwenye stage kwa sababu nikishamalizaga kuperform huwa nasepa.
Serengeti Music Festival itisha ile kinoma noma. Sasa mimi nataka uwape kitu wadogo zako wawili, Amber Lulu na Gigy Money, unawaambia nini?
Nawaambia nini kuhusiana?
Katika game yao au unawashauri kitu kipi?
Sina cha kuwashauri. Unazungumzia wanamuziki,
Wanamuziki Lulu, Amber Lulu pamoja na Gigy Money, unawaambia nini?
Sidhani kama ni wanamuziki unazungumzia, kwa sababu wanamuziki ndio waliowataja wale wa mwanzo, ambapo ni Ruby, Maua Sama na Nandy.
E bana, poa, sisi tulikuwa na Baby Mada kipande fulani cha FK Mbezi Beach Makonde. Mimi naitwa Sliz Uzi It Maker Gaddafi, mchezi kutoka Jamhuri ya Watu wa Bad. Leo nilikuwa na Baby Mada ndani ya Chukua Point na vitu kaa hivyo ndani ya kupitia TechAfrica TV. Au sio bana, we signing out. Shukrani sana kwa Baby Mada, ametisha ile kinoma noma. La mwisho tu kabisa, waambie kitu shabiki zako.
Ni supportini toka kwenye Umenikuroga ni wewe. Sasa tunaenda kwenye kitu kinaitwa Kausha.
Kausha coming soon on